Inawezekana pia ulimisi ama ulikuwa umekosa zile motivation, yale ushauri mzuri kutoka kwa The Boss Lady kutokea South Africa. Yani ukiwa na Gossip Unlocked South Africa kama bongo tu, kwa sababu yale yote mazuri yanayotokea na ambayo yanasababishwa na The Boss Lady mwenyewe, basi hapo utaweza kuyakosa kabisa. Leo Zari The Boss Lady amekuja na ushauri mpya. Na moja kati ya kitu ambacho nilikipenda, niliona pia mwanangu ama ndugu yangu dadangu Rosie Joel, I think uliniambia pia kwamba moja kati ya kitu kizuri kwenye maisha yako ni kwamba umeshafanya vitu vingi sana, na Zari ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakikuinspire kufanya vitu vingi. Tuchukue hii wale ambao tunakubali Zari anachokifanya kutoka kwa dada yetu Rose Joel kutokea Zanzibar. Nilipita kwenye ujumbe wako nafikiri kwenye moja kati ya vipindi kutokea hapa Gospel Unlocked, na ukasema pia kwamba wewe kwenye maisha yako kwa asilimia kubwa sana vitu vingi umejitahidi kupambana angalau atakumfikia Zari the Boss Lady, japokuwa hujamfikia, lakini at least unajivunia kuona umepambana na umefikia baadhi ya malengo kama ya kwake mwenyewe kwa The Boss Lady. So nimependa sana hiyo, na nikasema pia moja kati ya kitu ambacho huwa na enjoy mara nyingi, ni mkweli, ni the way ambavyo nakutana na ujumbe ama kitu kizuri ambacho amekiandika Zari the Boss Lady, kwa sababu naamini wako wanawake wengi ambao wanachukua ile positive ambayo anaiandika Zari na wanaifanyia kazi. Halafu wapo wengine ndugu zetu ya leo vipi ambao wanasikiliza tu kwamba mtangazaji kaongea hii ili siku iende, wanaona kawaida. Lakini mi napenda uelewe kwamba kujifunza kwa mtu ambaye amefanikiwa kwenye maisha yako itakujenga kwa namna moja ama nyingine, if utachukulia serious. Lakini ukichukulia kama story kwa sababu umejisikia la maybe kunisikiliza ninachokizungumza sawa, lakini kama utachukulia serious hizi mambo bwana, kwenye maisha huwaga zinasaidia sana. Ni vizuri sana kama utajifunza kwa watu ambao wamefanikiwa na maneno yao huwa hawayatupi bure. Sasa leo Zari alichokiandika, na mimi huwa nafananisha ama na relate na vitu vingi ambavyo vinamtokea kwenye maisha yake. Naamini hii ndo humpelekea yeye kuandika maneno haya. Juzi kati hapa ama nafikiri kwenye kipindi ambacho kimepita cha Gossip Unlocked, nilikusogezea story ambayo inamhusu Zari the Boss Lady na kuwa alikuwa ameatakiwa ama yuko attacked na watu fulani hivi, blog fulani hivi za udaku. Najua kuna muda anamwangalia vibaya sana. Sasa hajajali hayo, nachompendea Zari the Boss Lady, yeye huwa anakuja na dawa, sio unakuja unalalamika, lakini amekuja na jibu la raia ambao walimwataki. Unajua kama upo karibu na Gospel Unlocked kwamba walimzungumzia vipi, ni maneno ambayo hayako poa. So yeye hajakuwa kabisa na huo muda wa kuzungumzia hicho kitu. Leo nataka uishi na hii kitu hapa. Ukiachana na umaarufu wa Zari the Boss Lady, ungekuwa mwanamke mwingine ungeutumia tu kwamba mi superstar nikipita mtaani nanyoshea vidole, lakini labda ungestaki kwamba sina muda tena wa kutafuta pesa, sasa hivi nishakuwa Zari, sasa jina linanilinda, unajua zile. Lakini umeona the way ambavyo bidada amekuwa hard work, anafanya kazi muda mwingi, anajituma na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa leo pia ameandika hili neno. Hili neno pia leo unaweza ukalitumia kwenye status zetu kule, unaposti picha unadropisha neno fulani zuri la kwenda au vipi. Lakini pia kwenye mitandao mingine ya kijamii, FB kule, Facebookani, Instagramani kule, bila kusahau Twitterni, unaweza ukaweka picha yako nzuri ukiwa umependeza, umekula hijabu. Kama ni Muislam basi huwa zinapendeza sana au vipi, umejistiri. Lakini pia kama ni Mkristo basi umekula kodi zako nzuri, pia umestaarabika kabisa, alafu ukaandika neno zuri kama ambalo Zari the Boss Lady leo ametuacha nalo. Moja kwa moja nizame kwenye neno la siku. Mimi naliita hivi kwa sababu aloliandika pia ameshafika mbali kimaisha. Achana na zile mnaongea sana eti kwa sababu alizana fulani na nini. Nilishawahi kusema kama una akili huna tu. Wangapi wamezana matajiri na leo bado tunaona vimbwanga tu kwenye maisha yao, yani kujipanga umekuwa mchongo. Kwa hiyo akili ndo akili, au vipi bwana? Kama una akili ndo unakuwa una akili, lakini kama una akili hizo ndo akili. Zari mwenyewe ameandika maneno haya mazuri na mafupi: inabidi upambane uwe na pesa ili uweze kutambulika zaidi.
Sijui tunaelewana hapa. Sasa kuna wale dada zetu wale wanaamini kwamba ili utambulike zaidi inatakiwa upige picha ukiwa kwenye swimming pool umevaa nguo ya ndani tu, au vipi bwana? Sasa hiyo haiwezi kukusaidia. Kama Zari the Boss Lady angeamini kwamba ukuwa na pesa alizonazo sasa hivi inamtosha yeye kutambulika zaidi duniani, na anachokimaanisha kwenye kutambulika zaidi sio kutambulika na watu eti tu kumjua Zari yule pale, nani asomjua. Kutambulika zaidi ni kwamba mtu akujue kile zaidi kwenye engo nyingine ya kimaisha, kwa sababu unatafuta pesa. So utamotivate watu wengi, wengi na watakujua kwa namna nyingine na tofauti kabisa kwamba da, huyu mwanamke anafanya moja mbili tatu. Hii ndo maana yake kubwa, usifikirie ile nyingine ile ya kutambulika tambulika, kwa sababu kule anatambulika duniani mpaka sio kitu kizuri, au vipi? Kama Netflix wanamtambua, wewe nani sasa usimjue? Kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlocked sasa hivi nakiachia. Mimi naitwa Samba kutokea Samia Land, narudi dakika chache hapa Gossip Unlocked.